For fish, F for fish, G for glass, G for glass, H for hat, A for hat, E for ice cream, E for ice cream. Two for Jack, two for Jack. Thank you for listening. Bye bye.
Hawa watoto katika hii elimu wanayopata na hivi tunavyowaona, ndo maisha wameshaanza kuyaishi, na ndo elimu washaanza kuipata, na ndo kukua kumeshaanza. Wamesema katika risala yao kwamba wanatarajia watakuwa good citizen and good Islam. Nikamchokoza Comrade Shabani hapa, Hemedi. Nikamwambia hawa ndio raia wema wanaokuja, ambao jeshi la polisi mnasisitiza kwamba lazima watu wawe raia wema. Kwa hiyo raia wema sio tu kuwaambia kule mtaani, wanapatikana pia na huku. Na hiki ndio kiwanda cha kuzalisha raia wema. Kama uwekezaji usipofanyika kwa kuzalisha raia wema wa aina hii, basi tu Comrade Shabani mtarajie kwanza mtakuwa mna kazi kubwa sana ya kuendelea kuongeza idadi ya watu katika jeshi la polisi, kwa sababu hawa ni wengi. Hawa jinsi walivyo wako 71 katika shule yao. Tujalie Mwenyezi Mungu akajalia bahati mbaya wote wakatoka na tabia mbaya, maanake mnatakiwa nyinyi mwe na askari karibu wengi wa kuwadhibiti hawa. Sina hakika kama kuna jeshi la polisi lina askari wa kuweza kudhibiti watoto watukutu 71 katika kata ya Yombo Vituka. Wilaya ya Temeke tuna kata 23, jimbo la Temeke tuna kata 13, Dar es Salaam ina kata karibu 102 sijui. Sasa ndo una watoto 71 ambao watukutu. Kweli nchi itakalika? Ndugu zangu, tutaweza kukaa kweli katika hii Tanzania? Tutaweza kuvaa kanzu zetu nyeupe vizuri na barakashe zetu tutaweza kuvaa kweli? Hatuwezi. Kama hatuwezi, lazima tuongeze nguvu katika hiki kiwanda cha uzalishaji wa tabia njema, cha uzalishaji wa good citizen na good Islam. Lazima tuongeze nguvu ya kuzalisha. Na nguvu ya kuzalisha ni katika taaluma ambayo kituo Ashabul Kahfi inafanya, lakini nguvu nyingine zaidi itoke kwenu nyinyi wazazi. Ndio nguvu kubwa inapotakiwa. Lazima kuwe na ushirikishaji wa wazazi na walimu na wanafunzi, na muwafuatilie watoto wenu, muone kile wanachokisoma ni kitu gani na wanachokisoma kinafananaje.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, ni mkurugenzi wa daycare ya Ashabul Kahfi Daycare Center iliyopo Yombo Vituka, Temeke. Nipo hapa mbele yenu wa Tanzania nikiwaeleza siku hii ya leo ya tarehe 17 mwezi huu wa 12 2023 ni siku kubwa kwetu sisi kama wana daycare wa kituo cha Ashabul Kahfi. Kwa nini? Ni kwa sababu leo ilikuwa ni kilele cha mahafali ya 8 ya daycare Ashabul Kahfi ambayo yamefanyika katika eneo hili la shule yetu tukufu. Furahi sana kwa namna ambayo tumefikia kilele hichi cha tarehe 17 ya mwezi wa 12 kwa watoto wetu kuhitimu katika masomo yao miaka yote mitatu tuliyokuwa nayo. Tunawashukuru Watanzania, tunawashukuru wazazi, tunawashukuru Wanayombo, tunawashukuru waandishi wa habari kwa kufika kujumuika nasi katika hili tukio. Tunapeleka salamu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kuungana nasi katika kuhimiza swala zima la maadili, swala zima la malezi, na waliokuja hapa wote wamegusia swala hilo, na ndilo swala kubwa, kubwa sana katika swala zima la jamii yetu ya Kitanzania. Pia waziri wa ustawi wa jamii naye yupo sambamba katika kuhimiza swala zima la ustawi wa jamii wa kimaadili katika kupambania jambo hili. Hatutakuwa na mengi ya kusema isipokuwa ni kuwashukuru sana waliojumuika nasi katika furaha hii ya leo. Tumefurahi sana na sisi tunawakaribisha katika kituo chetu pendwa hiki. Wazazi watakayesikia klipu hizi, wakazi wa Yombo, wakazi sehemu yoyote, hiki ni kituo bora, ni kituo ambacho kinalea, ni daycare ambayo inalea vizuri, inatoa huduma nzuri, inatoa makuzi, inatoa malazi vizuri sana. Kwa hiyo usimpeleke mwanao katika kituo tofauti na hiki. Karibu sana ujumuike nasi ili uweze kupata elimu bora, malezi bora, na huduma zote zinapatikana hapa kwa ubora mkubwa sana. Na
Kiukweli watoto wetu tunawafundisha na wanaelewa, sio tunawafundisha tu, pia wanaelewa. Kwa hiyo pia hatuwezi kujisifia sisi wenyewe Nirudishe pia shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndo ambaye anatufanya tunalea watoto, tunalea nao kwa muda mrefu. I mean tunakaa nao kwa muda mrefu sana, kwani kukaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka mchana au labda mpaka jioni ni kazi kubwa. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema tunakaa na watoto muda mrefu sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anatuongoza, tunaishi nao vizuri na tunakaa nao vizuri.
Kwa jina naitwa Madua Yusuf Ibrahim, ni mzazi katika watoto wanaosoma hapa katika kituo chetu pendwa, kituo kizuri cha Ashabul Kahfi. Kituo chetu cha Ashabul Kahfi ni kituo kizuri na kituo bora kuliko vituo vingine ambavyo ninavifahamu mimi katika mazingira yetu. Na sisi wazazi tunafurahia sana kuwaleta watoto zetu hapa kwa sababu watoto wanalelewa katika maadili ambayo ni mazuri kabisa, na kwa kweli naweza nikathubutu kusema hatuna tunachowadai walimu kutokana na malezi ya watoto zetu. Watoto wanalelewa vizuri, elimu wanayoipata ni nzuri, na naweza nikajisifia kabisa mimi mwanangu anaitwa Fatma Madua Yusuf, yupo katika middle class. Ametoka mshindi wa kwanza katika wanafunzi 22 waliopo darasa lake. Kwa hiyo na pia maadili yake nayaona mazuri, mtoto akirudi nyumbani, mtoto yupo vizuri kwa kweli kwa kila kitu. Na usifu sana uongozi wa Ashabul Kahfi, na kiwa kama mimi mzazi nipo katika kamati ya wazazi wa Ashabul Kahfi, tunashirikiana vizuri na walimu ili kuliendesha gurudumu letu la hapa Ashabul Kahfi vizuri.